To my channel. And also press this bell icon.
Ingizo la Baleke katika eneo la ushambuliaji pia inaenda kuongeza kitu katika eneo hilo, kwa sababu timu ili ipate ushindi lazima iwe na safu bora ya ushambuliaji. Timu ili ipate magoli lazima iwe na safu bora ya ushambuliaji. Ndio kitu ambacho Simba amekiona anaenda kumsajili mshambuliaji huo. Kwa hiyo ni maingizo ambayo Simba ameangalia kwanza uhitaji wao na wameenda kuyafanyia kazi katika dirisha hili la usajili. Kwa hiyo tutegemee katika mchezo wa leo kama watapata nafasi, sitegemei kwamba watazichezea nafasi ambazo watazipata. Watahitaji kumshawishi mwalimu kwamba tuna kitu tunahitaji kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Nadhani ni backup nzuri sana kwa klabu ya Simba. Kama unavyojua mechi iliyopita takriban wachezaji 9 hawakuwepo, wengine kutokana na ishu za kadi, wengine kutokana na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo nadhani uwepo wa Baleke, nadhani kikubwa zaidi nitamulika lile goli ambalo aliloshinda mechi iliyopita.
Naam.
Utaona namna gani anavyokuwa makini na namna gani anavyoweza kuforce. Kwa hiyo naamini kuna kitu kikubwa sana ambacho atakuwa anakiongeza. Nadhani utakuwa unaupata uchezaji wa John Bocco mara nyingi pia amekuwa na sifa zile za kuforce. Nadhani kwa hiyo sasa anaanza kupata mtu ambaye naye zile zile ladha ambazo alizokuwa akitupa sisi huwa muda mwingine tukiwa tunazikosa kutokana labda na kutokuwa fit kwake kutokana na kuumia au kutokuwa fit kwake kutokana na kutokuwa mzuri kimchezo. Kwa hiyo nadhani tunaanza kupata replacement ya kijana mwingine ya karibu kwa kidogo kidogo, lakini pia shortly pia kwenye eneo la kiungo ambalo kwa muda mrefu sana Simba kumekuwa akitokea akiumia Mzamiru na Kanuti, kidogo kumekuwa kama kuna changamoto fulani ambayo inakuwa inajitokeza katika kuunganisha safu ya nyuma na ya mbele, lakini pia katika upande wa kujilinda. Kwa hiyo nadhani katika game ya leo Simba watakuwa na nafasi nzuri pia ya kuendelea kuweza kuwapa nafasi hao ili waweze kuonesha kile ambacho walichokuja nacho.
Asante sana Abdul Nasir, asante sana Jano James. Hii ni Weekend Sports ya Kiss FM, msikilizaji nayo wana michezo, tukiendelea kuyatazama yale yote ya kimichezo. Kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi, Simba dhidi ya Coastal Union, lakini kuna maingizo ambayo tumeyazungumza hapa Adriano, sanjari na hivyo wako wachezaji ambao wamerejea, Peter Banda, Enoch Inonga Baka, alkadhalika Jenerali Moses Phiri na sehemu ya kikosi. Hata wale wachezaji ambao walipewa kadi za manjano kwa maana adhabu zimeisha, Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, alkadhalika na Mzamiru Yassin. Ni Simba ambayo imekamilika katika kila maeneo.
Ya, ni Simba ambayo tumemsikia hata msemaji au meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amelizungumzia hilo kwamba ni Simba ambayo imekamilika na Simba ambayo kwa mara ya kwanza ina wachezaji wote kamili ambao wanawahitaji kwenye kikosi. Kwa maana mwalimu Juma Mgunda atakuwa ana wachezaji wake wote ambao wa kikosi cha kwanza na hata wale ambao atawahitaji kuwatumia watakuwepo kwenye timu. Kwa nafikiri ni kitu kizuri, lakini tukimzungumzia Moses Phiri ambaye ametoka majeruhi, Peter Banda ambaye ametoka majeruhi, sidhani kama mwalimu Juma Mgunda atawapa nafasi ya kuanza kwenye kikosi moja kwa moja, kwa sababu ni wachezaji ambao bado wanahitaji recovering, wanahitaji fitness, lakini pia wanahitaji match fitness. Kama watatumika katika mchezo wa leo, nategemea watapata nafasi chache, dakika 15 mpaka 20 ambazo watazitumia ili kurudisha ile match fitness. Na wachezaji ambao naamini mwalimu Juma Mgunda anawahitaji kwenye kikosi chake.